Patricia Kihoro wa hapa mjini Nairobi, Sharon na Fotila kutoka Mombasa ni miongoni mwa wanahodha wanaongoza katika karaoke, mtindo unaowahusisha watu wa kawaida kuimba wanapojipumzisha katika sehemu za burudani. Ni sababu ipi hasa iliyopelekea wao kuwa manahodha wa karaoke?
I think karaoke, it's not about the talent at this point. Karaoke is about having fun. It's about maybe you're not a singer, but you do enjoy singing songs. So it gives you a platform. Unakuja, you enjoy yourself, you have a microphone, you sing for people. So it doesn't matter whether or not you're singing or you have a fantastic voice. See Project Fame, it's not at, it's just for you to come and have fun.
Before you become a karaoke host is to have the knowledge of songs, the singers, what the song is.
Mimi hupendelea kuhost karaoke because napenda kuona watu wakijienjoy. Well, kuna watu wengi hupenda kuimba but wanaogopa, wanauoga, wanaona hawawezi enda mbali na music. But kwa karaoke mtu anakuja anaimba, it's just for fun.
Seems the hardest thing to do. Hapo sio lazima uwe mjuzi wa kuimba, bali kufurahisha nafsi yako na nyimbo unazozifahamu.
Bank, maybe you have a secure job. You like to sing, but it's not necessarily that you want to follow that career. So karaoke tu inakuwa ni kitu unakuja unaenjoy. Talent show ikikuja, unajua kuna watu wengine pia crowds, unajua vitu kama hizo, competition setting, maybe you don't do so well in it, but it doesn't mean that you can't sing.
The other thing is to have at least the voice. You don't have to be a big musician or a very good musician or a Tusker Project Fame winner, but from what I know, you have to at least be able to sing.
It comes from in you. Unaweza kuwa unapenda mziki, so unajaribu kuimba, na pia ukipenda kuentertain watu, it's a good pattern to follow.
Manahodha wengi huimba nyimbo za wasanii wengine bora zaidi kuliko utunzi wao wenyewe.
The thing with karaoke pia nimekuja kugundua ni kitu inakupa practice. Everything becomes better with practice. Sa karaoke unapata unaimba kila wiki, kila wiki you're singing for a crowd, you get the confidence. So even now when it comes to composing, sasa unaandika nyimbo zako, we mwenyewe unajua, okay, I sing this melody is nice, I do this better than, it's like school actually. It's like you're honing your talent.
Kinachofanya mtindo huu wa karaoke kuwa maarufu zaidi ni kutokana na ratiba yake kuwekwa katikati ya siku za wiki. Lakini kwa sababu gani?
With a weekday, there's not much going on over the week, so it does give you an avenue also to just probably hang out over the week with your buddies, have a good time, especially a place like Base, which is a place for friends where people just know each other, nearly everyone knows each other. People who are new are welcomed. It's a great place to hang out with people.
Weekends watu wanakuanga na plan. Wamejipangia kama ni ball, kama, I don't know. By the way, I think people during the week watu wametoka kazini, karaoke ni place ya you release your stress, unajua, you unwind.
Ni kazi iliyo na faida ukilinganisha na kazi zingine za kisanii.
Compared to a gig, the gig will definitely pay more. But in terms of consistency, see, karaoke becomes something you're doing every week. So for some people, you might find, yes, they might have a gig maybe once a month, but karaoke every week, you still end up making the same amount of money or more. Sasa ita depend too. But I know karaoke moja haiwezi kupa the same amount of money gig moja inakupa.
Sharon nahodha anayepatikana The Base na Fotila akipatikana Club Rio kila wiki mjini Mombasa.
Kuna ya town on Tuesdays at Sunrise Casino kule Veranda. Wednesdays ni hapa the office Mombasa Road, alafu Thursday the mall Westlands hapo Santa Fe.
Manahodha wengi ni wa kike, jambo ambalo wangependa kuhamasa wasichana wenye vipaji.
I think it's good as in kama sisi youth mostly, eh? Kuna watu wengi huwa wanapenda kuimba, they want to be artists but they're not given the chance to. When you take up karaoke, unaweza kuona kuwa Tunaendelea polepole.
It takes a lot of dedication and hard work, but if you feel ni kitu yenye unasikia kwa moyo wako ni kitu unataka kufanya, don't let anything stop you.
Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN Leo Jumamosi.